Hii leo nakuletea video mbili za Paul Makonda wakati anazungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa baadhi ya watu kuweza kuongea zaidi na kumnafikia Edward Lowassa. Moja kati ya video ambayo alizungumza zamani kuhusiana na Lowassa, lakini pia nakuletea video nyingine ambayo itakuwa ni ya siku hii ya leo wakati Paul Makonda akiwa anazungumzia kuhusiana na wale wanafiki ambao walikuwa wamemnafikia Edward Lowassa. Sasa hapo utatambua ni nani ambaye atakuwa ni mnafiki ambaye amemnafikia Edward Lowassa. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Yuko mtu anayetumatuma watu, aliwafanya watu kuwa vibaraka. Leo hii tutamjibu Msindai, mwenyekiti wa Singida, kesho tutamjibu Guninita, kesho kuta tutamjibu nani, lakini nani aliyoko nyuma yao anayotumwa anaitwa Edward Ngoyai Lowassa. Ujumbe huu naomba ufike ya kwamba mwendelezo wa kuendelea kukibomoa hiki chama kwa kuwatumia vibaraka wake ni kutuharibia chama chetu. Laiti kama Mwalimu Nyerere angelikuwepo leo hii, kwa hatua anazoendelea nazo kuwatumatuma hawa vibaraka waendelee kuwakatisha tamaa viongozi wetu, sisi hatuko tayari. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Nape Nnauye. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Kinana. Haiwezekani kazi hii iharibiwe na ulafi wa madaraka. Wanajua ya kwamba kwa umakini na uimara wa Kinana, wanajua kwa umakini na uimara wa Mangula, wanajua kwa umakini wa uimara wa kina Nape, hawataweza kufanya mambo yao ya hovyo ya kukipola hiki chama kutoka kwa wanachama na kukifanya chama hiki kuwa cha pesa na wala rushwa. Ninaomba mwafikishie ujumbe huu, wafahamu ya kwamba vijana makini wa taifa hili na vijana wa Chama cha Mapinduzi wanaotumia akili kufikiri wala sio tumbo, hawako tayari kuona viongozi wetu wanaendelea kuharibiwa kazi zao kwa manufaa yao na ulafi wao wa madaraka. Zaidi ya yote, Mwalimu alisema kama chama hiki unaona hakikufai, kama chama hiki unaona sio sehemu yako, katafute chama kingine. Na nimalizie kwa kusema wanisaidie viongozi wa makanisa, maaskofu wote, wanisaidie mashehe wote na vijana wote walioko mjini wanaotaka kupata pesa za haraka haraka, wamtafute Edward Ngoyai Lowassa, atawapa pesa. Lakini urais sifa hana. Moja, hana sifa ya uongozi, lakini cha pili hana sifa kuwa amiri jeshi mkuu, lakini cha tatu hawezi kuwa mwenyekiti wa chama, kwa sababu chama kinasema kanuni moja ya kwanza, kiapo tulicho nacho, haustahili kupokea rushwa wala kutoa rushwa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hiyo ni video ya kwanza kabisa ama ya zamani ambayo Edward Lowassa alikuwa amesemwa sana na Paul Makonda, na hii ni video ya pili ambayo sasa anaonekana Paul Makonda ameweza kujisafisha na kuwa mtu mwema, na akiwa anamzungumzia kwamba kuna watu ambao wao wamekuwa wakiweza kumnafikia huyu Edward Ngoyai Lowassa.
Rafiki zake Edward Ngoyai Lowassa, mlioshindwa hata kwenda kumpa pole wakati anaumwa, msitambe sana kwenye kipindi cha msiba wake huu. Mimi bahati mbaya au nzuri, wanapenda kusema ukweli na wala sio mwoga. Kipindi cha msiba huu sio cha kutamba sana. Kama ulivyokuwa umetulia wakati anaumwa, hukuweza kutoa hata pole. Sababu bahati nzuri tunafahamiana na tunafahamu familia, na wengine wa familia wanaweza kasikia maneno akabaki wanashangaa, sema hata haya. Hebu tuwe wa kweli, tumwenzi mtu na kumheshimu mtu akiwa yuko, na tuseme mema yake akiwa yuko hai. Na ndio maana sisi tulipopata nafasi ya kufanya ziara, tulipokuwa pale Monduli na kakaangu Fredi, tulisema mchango wake kwenye maisha yetu. Basi tuendeleze kushikamana naye akiwa mtu anaumwa, tujitokeze kumpa pole na kumpa faraja. Na hata akitangulia mbele za haki, unakuwa na nguvu na ujasiri wa kuyanena maneno mazuri, kwa sababu moyoni mwako unajua ya kwamba yeye anatambua upendo wako na anatambua thamani uliompa. Lakini kwa kumalizia tu, familia, nimepata furaha kumwona profesa hapa, kiongozi wetu na waziri wetu mstaafu wa wizara nyingi kama na wizara ya elimu.
Lakini nimeona nimekaa na makada hawa ndio wenye chama chao. Ukimwona Mgeja, sasa huyu ni ndugu yangu, mtoto wa mzee Edward Ngoyai Lowassa, na wengine wako hapa wakwe zake. Lakini kwa pamoja tunasema tuendelee kumwenzi hayati Edward Ngoyai Lowassa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.